Kama ukiwa ugenini na lengo lako ni kumeza mashambulizi ya mpinzani wako na kusubiria counter attack, sio vibaya, lakini kama ukipora mpira pasi zako zinakuwa sio sahihi, hasa zile pasi mbili hadi tatu za kwanza za kukutoa nyuma. Kama watu wako wa mbele wakipata mpira haukai, hawana kasi sana, explosive, hawashindi mipambano yao mingi, kasi inakuwa explosive, basi ujue mechi itazidi kuwa ngumu sana. Kinachobaki ni kuendelea kuzuia vizuri na pia hata mpinzani akipata nafasi asiwe mfanisi. Bad boy Anas Bachi kamaliza vizuri sana. Mkwaju wa chini katumia vizuri sana nyasi kuloana na mvua, mpira utambae kwa kasi nzuri chini. Ilihitaji strike kama ile, vinginevyo mechi ilikuwa inaisha sare kweli. Kwa Young Africans angalau Prince Dube alionyesha anaweza kuwa na madhara, lakini attacking players wengine wa Yanga hata wale mara chache mpira ukiwafikia, iza wanatolewa njiani, dribble haikamiliki au hili la kuzidiwa idadi na walinzi wa Rabat, kitu ambacho sio kosa la kuzidiwa idadi kulingana na muundo wao na idea yao ya uchezaji. Nini kifuatacho kwa Yanga? Mechi yao ya mwisho lazima washinde kwanza, ni ushindi tu, sio sare wala nini. Zeni waanze kucheza ule mtindo wa kuombea Al Ahly amfunge vizuri Rabat mechi ya mwisho, kwa sababu Yanga alama 5, Rabat alama 8. Hata head to head wapo sawa, kila mtu kamfunga mwenzake 1-0 mechi zote mbili. Rabat kwa sasa wana faida na goal difference nzuri zaidi ya Yanga. Rabat 1, Young Africans 2. Tutapata majibu ya match day. Kiufupi tu, msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League hakuna timu hata moja kutoka Tanzania ambayo inastahili kucheza robo fainali. Yanga inatesa hapa nyumbani, lakini ukiangalia timu yao bado inahitaji ubora zaidi ya hapa ili kulishindana na hawa vigogo. Timu ikiwa sawa, nitasema hii timu ipo sawa. Huwa naelewa nachozungumza, Yanga bado haipo sawa sawa. Mjipange kwa ajili ya msimu ujao, kwa msimu huu inatosha naweza kusema. Kuna nyakati wachezaji hupitia vipindi vigumu ndani na nje ya uwanja katika maisha yao ya soka. Kwa bahati mbaya sana, mashabiki huwa hawaoni picha ya ndani, hivyo hupelekea wao kuhoji taswira inayoonekana nje peke yake. Anachokifanya kwa sasa Bakari Nondo Mwamnyeto kwangu mimi sio kigeni, bali naamini amerudisha hali ya kujiamini, lakini pia naamini yupo timamu kimwili na kiakili. Bakari Nondo Mwamnyeto sio Chama, Pacome wala Faisali, ila kuna namna anavutia kumtazama. Kuanzia kwenye AFCON mpaka leo hakuna mechi ambayo amecheza vibaya. Na ukisikia mbinyo ndio huo ambao Rabat waliupiga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Awali walilazimisha sana Yanga kuwa nyuma, walipresi kwa nguvu na walipopata walijua kutunza mali na kuwapelekea Yanga kushoto na kulia kutafuta upenyo. Ni ubishi tu wa Yanga kwa ubora na uimara wao walio nao ndio umefanya mchezo kuisha kwa mabao finyu. Ukitafuta takwimu za blocks za vichwa ambavyo safu ya ulinzi ya Yanga wamefanya, utafahamu ukubwa wa kazi iliyofanyika. Pacome Zouzoua kwa kiasi kikubwa jana hakuna alichofanya sahihi, slope kwenye position na pua kwenye kukaba. Labda kwa ubora wake kocha aliamini angeweza kusaidia lolote muda wowote, ndio maana alichelewa kumtoa. Dube angetumia walau nafasi moja kati ya hizo alizopata, haswa ile dakika ya 89 kwa cross ya Ezra. Sasa tunarudi kwenye hesabu za tukiwaki kwenye mechi za mwisho. Let's talk about Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu jamaa amerudi kwenye fomu yake. Jamaa ana command defense yote. Jamaa anafika kwenye matukio. Jamaa ana dominate mapambano yote hewani. Jamaa yuko active sana. Nadhani kwa sasa huyu ndio mchezaji ambaye yuko kwenye fomu kubwa pale Young Africans. Ni na msimu huu kwenye michuano ya kafu Yanga hawana shida kubwa ya ulinzi. Yanga hawana shida ya kutengeneza nafasi wala hawana shida ya kimbinu, ila shida yao kubwa ni kuweka mpira kambani. Yanga wanakosa sana magoli. Utulivu pale mbele ya lango ni zero. Ni ngumu sana kusonga mbele kama hutumii vizuri nafasi. Ili Yanga kwenda robo fainali sasa wanatakiwa kumfunga JS Kabylie 3-0, kisha Al Ahly amfunge FAR Rabat kwenye mechi ya mwisho. Na kauli ya kocha wa National Al Ahly alisema, sijaridhishwa na tulivyocheza leo. Ni vile tumeshafuzu robo fainali ambacho ndio ilikuwa muhimu. Jumapili tunacheza na AC FAR Rabat na tutatakiwa kuonesha tupo serious na mashindano.
Tunatakiwa kuamua tuongoze kundi na si vinginevyo. Tutalazimisha kushinda na itatakiwa iwe hivyo. Ni lazima tushinde. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike mtazamaji wetu, share, comment, like, subscribe channel yetu ya Malkia wa Soka ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na Malkia wa Soka tunakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakuwekea hapa ili wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu uburudike na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Endelea kusalia na Malkia wa Soka nikuletea update mbalimbali ya kile ambacho kitaendelea kutokea tukielekea katika michezo ya mwisho ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa upande wa Singida pamoja na Azam FC, huku klabu bingwa ikiwa ni Simba pamoja na Young Africans. Endelea kusalia nasi. Niliyekusomea taarifa hii ni mimi Queen Liz. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.